Unamwomba Mungu akupatie jambo fulani, hakikisha kwamba unakuwa na juhudi kuhusu hilo jambo.
Ndio. Okay.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.
Mambo vipi mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana siku ya leo ya tarehe 20 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2026.
26.
Okay.
Wewe unasahau.
Sawa. Mazoea 25.
Mwaka mpya huo.
Mwaka mpya.
Sawa.
Taratibu. Ndio. Naitwa Olivia Moses, niko na Damian Haule hapa, nyuma ya kamera tunaye director Majan. Mambo vipi?
Yes, niko poa kabisa.
Nakuona.
Furaha tele tele.
Namshukuru Mungu mimi pia.
Mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi huu.
Hivyo.
Hatari kweli kweli. Vipi na wewe uko poa?
Sio poa. Mimi namshukuru Mungu.
Karibu sana kwenye kipindi cha Kutoka Magazetini.
Asante.
Naam.
Karibu pia.
Asante pia.
Kunani hapo?
Kwenye magazeti bwana, wanasema jeuri ya Yanga.
Sawa.
Mambo kede kede. Lakini gazeti jingine hapa inasema Butiku aita wazee kujadili utata uliopo. Ehe, serikali yawekeza uzalishaji wa dawa. Kwako huko vipi? Vichwa vya habari vinasema nini?
Hapa mimi ninaambiwa Samia aonyesha utashi mkubwa sekta ya madini.
Wewe bwana wewe.
Huyo ni Majira huyo.
Ndio.
Lakini tunaambiwa Butiku aliamsha awaita wazee, Mwananchi huyo.
Ndio. Ndio.
Ndio. Lakini kwenye Jamhuri tunaambiwa Trump aivuruga NATO.
Ukavuruga NATO. Tupe, tupe oli, tupe.
Kwa kuanza kabisa tunaanza na gazeti la Mwananchi.
Ndio.
Tunaambiwa Butiku aliamsha awaita wazee.
Butiku kaliamsha nini tena Butiku?
Ndio. Hoja ya kuliponya taifa kujadiliwa, asisitiza tume ya Jaji Chande kuaminiwa.
Ndio.
Agusia walichojadili na Balozi Polepole, katibu mpya matukio ya utekaji. Ndio. Habari hiyo kwa kina zaidi utaipata kwenye kurasa namba 5.
Sawa.
Gazeti la Mwananchi. Tunaambiwa hatma ya ACT kuingia SUK mikononi mwa kamati. ACT wako kwenye kitimoto.
Ndio.
Unaipata kwenye kurasa namba 4.
Sawa.
Tunaambiwa adhabu ya viboko yatua kortini. Habari hiyo kwa kina hapo.
Mambo hayo.
Yes, utaipata kwenye kurasa namba 3. Historia kiini viwanja vya michezo kutojali wenye ulemavu. Hii habari tuliona toka jana.
Yes, kwa jana.
Utaipata habari hiyo kwa kina zaidi kwenye kurasa namba 20 kwenye gazeti la Mwananchi. Na kwa kumalizia kwenye gazeti la Mwananchi, Tunaambiwa serikali wadau mguu sawa ujenzi viwanda vya dawa.
Tuambie.
Mambo mazuri ya uchumi hayo na afya.
Sawa.
Utaipata kwenye kurasa namba 3. Karibu hapo kwako.
Nimekamata gazeti la Nipashe.
Sawa.
Hili hapa Oli, gazeti la Nipashe kwa uzuri kabisa linasema vurugu Oktoba 29. Butiku aita wazee kujadili utata uliopo.
Okay.
Butiku huyo ameita wazee. Anadokeza, anasema atoa kauli kuhusu tume huru ya uchaguzi wa vurugu iliyoundwa na Rais Samia.
Sawa sawa.
Agusia umoja wa kitaifa. Umoja wa kitaifa, ukweli, naye keshahojiwa amkosoa kiongozi.
Okay.
Kiongozi si ndio unajua eh?
Yeah.
Na uenezi CCM.
Ndio.
Ndio, ehe.
Kenani huyo.
Kenani huyo eh. Bwana, mambo ndio haya, mambo ya Butiku hayo.
Sawa.
ACT Wazalendo yapigilia msumari serikali Zanzibar. Hebu piga msumari hapo hapo ulikuwa na nyundo.
Unagongelea.
Unagongelea na nyundo hapo, unagongelea msumari hapo.
Sawa sawa.
ACT ya wapi huko? Visiwani Zanzibar.
Visiwani Zanzibar.
Ehe. Lakini hapa anasema wakazi wacharuka ujenzi wa jengo eneo hatari kimazingira. Wakazi hao, unajengaje eneo hapa? Hapa maji yanapita, unajengaje hapa? Unataka tuje baadaye kubebwa na maji bwana.
Hapo sasa.
Leo namna gani bwana wewe? Oli, habari nyingine kwenye Nipashe, walia siku tatu hazitoshi.
Wagombea 28 wachuna DCRC mtoto wa Jenista.
Okay.
Wapi kule? Kusini kule.
Kusini.
Ndio kusini. Lakini kwa kumaliza Oli, mabasi 49 yatua da kuinusuru kilio cha mwendo kasi.
Ndio. Okay.
Kilio cha mwendo kasi. Kwani wewe mwenzangu unalia wewe?
Watu tulishazoea.
Au wewe bwana unalia chini chini wewe, hatukuoni.
Chini chini, chini chini.
Unalia na gazeti, unalia hivi.
Najificha.
Kwako na nini wewe huko?
Asante. Na gazeti la Majira tunaambiwa Samia aonyesha utashi mkubwa sekta ya madini.
Ndio. Yes.
Ndiyo. Ujenzi wa maabara za kisasa kuleta mapinduzi ya huduma barani Afrika. Mchakato wa ununuzi wa helikopta waendelea kwa kasi.
Ndio.
Wataalamu wa GST kujengewa uwezo. Utaipata habari hiyo kwenye kurasa namba 4. Watuhumiwa wa utekaji uporaji mbaroni Tabora. Kurasa namba 4 utaipata habari hiyo pia. Serikali yaishauri benki ya EADB kuongeza ubunifu.
Ndio. Ndio.
Mpande wa uchumi hapo.
Ndio. Mambo yako hayo.
Mapato hayo. Kwenye kurasa namba 4 hapo. Dawa na vifaa tiba vya mamilioni vya kamatwa. Utaipata kwenye kurasa namba 5. Mimi nikisikia mambo haya ya vitu madawa yamekamatwa, kuna namna kama napataga faraja sana. Kwa sababu sio kila dawa zinazoingia nchini ni sawa.
Ndio.
Na ndio zinazalisha magonjwa mengine pia.
Kabisa.
Wizara ya Maliasili ya kutana na kamati ya bunge.
Ndio.
Kurasa namba 3 hapo.
Sawa.
Serikali ya Samia yawekeza katika elimu ya fedha. Kurasa namba 3 pia.
Tuwekeze.
Tuwekeze. EU ya haha kuikwepa ushuru wa Trump kuhusu Greenland. Mambo yao nayo ni mazito huko, habari za kitaifa hizo.
Bado mambo yanaendelea.
Ndio, kurasa namba 19. Na kwa kumalizia kwenye gazeti la Majira, kwenye upande wa afya tunaambiwa moyo wa Kichina katika kisiwa cha Pemba Zanzibar.
Moyo wa Kichina huo, moyo gani huo?
Katika kuijua zaidi hapo.
Hem, twende basi tukauangalia. Alafu tulikuwa juzi kule, mimi sijauona huo moyo.
Eti mwage unauzungumzia Majira na mambo mengi.
Ila Majira naye huyu.
Kurasa namba 10 utaipata hapo. Karibu kwako.
Habari Leo.
Sawa.
Habari Leo anasema CCM yatamba kulea upinzani.
Sawa.
Ukurasa wa 2. Lakini habari kubwa kwenye Habari Leo nasema serikali yawekeza uzalishaji dawa.
Sawa.
Uzalishaji wa dawa nchini. Sasa unawekeza hapo. Safari ya treni ya Tazara kurejea Februari 10.
Okay.
Mambo hayo. Lakini kwa kumalizia hapa nasema waathirika vurugu za uchaguzi kupatiwa tiba ya kisaikolojia.
Okay.
Takriban mwezi mzima baada ya zile fujo, unajua akili hazikuwa sawa. Unawaza vitu vingi, watu wako waoni, kisaikolojia una be affected, lakini kama unakuja na huu mpango mkakati wa kusaidia kisaikolojia watu, nadhani ni jambo zuri kweli kweli.
Sana. Haikuwa rahisi.
Mimi nimemaliza gazeti la Habari Leo.
Kabisa.
Oli, umekamata gazeti gani?
Hapa nimekamata gazeti la Jamhuri.
Ndio.
Tunaambiwa mwelekeo mpya. Kwenye habari picha hapa tunamwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu hapa Dr.
Yes.
Samia Suluhu Hassan, anasema wadau wasema kauli ya Samia yaonyesha njia, wasisitiza pande zote kukaa meza ya mazungumzo. Utaipata habari hiyo kwenye kurasa namba 3.
Sawa.
Ndiyo, mwaka 2026 tuutumie kujenga tulipoharibu. Utaipata habari hiyo kwenye kurasa namba 7 hapo.
Ndio.
Lakini kwenye habari za kimataifa tunaambiwa Trump aivuruga NATO.
Ndio.
Jumuiya ya Ulaya yagawanyika, Poland na wenzake wagawanywa kumpinga wakijitenga na Ukraine. Habari hiyo utaipata kwenye kurasa namba 2. Vijana ni rasilimali ya Tanzania, tuwajenge wawe viongozi bora.
Vijana tujengwe, vijana tujengwe.
Kurasa namba 21, na mimi namaliza namna hiyo hapo.
Ndio.
Karibu kwenye habari za michezo.
Sawa. Gazeti la michezo linasema hivi, nikwambie au tuwaambie watazamaji wetu wa Kemgongo TV.
Ndiyo. Ndiyo. Tuwape habari.
Haya, usiondoke sasa, usiondoke. Hii hapa habari inakuja.
Sawa.
Inasema hivi, jeuri ya Yanga, mashujaa wakiona cha moto, Okello Depu wafanya balaa. Unaona?
Wapi sasa tunaendelea sasa.
Mimi nasomea huku bwana, mimi bwana.
Malizia. Ukisomea kwa watu kusikia.
Wao bwana wanafujo bwana, magoli 6 mengi bwana oli bwana.
Sasa yule mtazamaji anataka kuelewa hiyo habari.
Sawa.
Haya, tumueleweshe.
Jeuri ya Yanga, mashujaa wakiona cha moto.
Sawa. Kipi?
Okello Depu wafanya balaa.
Balaa gani?
Magoli 6 holi kwa bila. Haya jamani, wapumzisheni wenzenu. Wenzenu walikuwa wanatania.
Unaongea toka jana ndugu yangu, utakufa kigoro.
Ne bwana. Nyie bwana mna sifa nyie.
Wewe ni mtesi.
Haya bwana, Baka agusia mawili Simba.
Sawa.
Mambo oye oye. Baka agusia mawili Simba. Ni mambo gani hayo? Mwana Spoti. Lakini tukumbuke kwamba Januari 24 Simba ataingia dimbani kucheza na Esperance de Tunis.
Okay.
Ehe. Jina gumu bwana hili oli bwana.
Zito pia.
Tunisia zito. Ehe. Kwa hiyo bwana watu wanajiandaa huko sasa.
Sawa.
Hapa habari nyingine inasema leo Jumanne Azam FC na Fountain Gate saa 10 jioni Azam Complex. Habari ya kimataifa sasa hapo kwenye upande wa michezo, Mane alivyogeuka shujaa wa Senegal AFCON 2025.
Okay.
Aliwaambia join uwanjani bwana, msigomee mechi, join join. Watu wakaja pale, walivyokuja pale bwana, unaona tu watu wameshambulia kweli kweli, wakakaa pale. Yule mchezaji wao wa Morocco Ibrahim Diaz akapiga panenka, akapiga penalti yake ya panenka. Edouard Mendy kipa wa zamani wa Chelsea akamwambia hapana, usinifanyie hivyo, nishamchukulia Aguero penalti yake, we nani?
Hatuendi hivyo.
Akaidaka kwa watu wakaanza kulia, wa Morocco analia. Punde si punde, Pape hatari Gwe akaweka msumari wa moto kwa guu la kushoto.
Okay.
Yes, tukamaliza mchezo pale, Senegal 1 Morocco 0. Bingwa akawa Senegal. Total Energies Africa Cup of Nations AFCON 2025.
Sawa, sawa, sawa. Ndio.
Kwa hiyo Mane ameibuka shujaa. Mimi nimemaliza awali kwenye habari za michezo kwenye upande huu wa gazeti la Mwanaspoti.
Tuhabarishe ulikuwa na magazeti gani leo?
Nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti, nilikuwa na gazeti la Nipashe na Habari Leo.
Jamhuri, Mwananchi pamoja na gazeti la Majira.
Ndio.
Ndio. Neno la leo mimi nataka kumwambia tu mtazamaji wetu kwamba kama unamuomba Mungu akupatie jambo fulani, hakikisha kwamba unakuwa na juhudi kuhusu hilo jambo.
Tuambie. Sawa. Ndio. Okay.
Kuomba tu bila kuwa na juhudi ni uongo.
Haitoshi.
Hata wazazi wetu tunapoomba jambo wakitupatia kile kitu, mfano mzazi akakupatia pesa labda ya mtaji, anategemea kuona inazaa matunda.
Ndio.
Na ndivyo hata tunavyomuomba Mungu kwa imani yako yoyote ile, anategemea kwamba unavyomuomba Mungu ongeza na juhudi katika kuomba.
Kabisa. Sahihi.
Maombi bila juhudi unatwanga maji kwenye kinu.
Ni bure kabisa.
Yalikuwa ni hayo kwa siku ya leo ya Januari 20.
Oh!
Mjanja.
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 Msikilize Oli hapa anasema nini mjanja.
Sasa kwa upande wa Dodoma pale tumekurahisishia kwa kweli.
Ndio, ndio.
Kwenye upande wa malazi, upande wa chakula kizuri, upande wa parking kubwa ya kutosha na yenye ulinzi na usalama.
Swadakta wa swadakta.
Sehemu ni moja tu, ni 5G Hotel. Ulikuwa nami Olivia Moses, bila kusahau nilikuwa na Damian Haule. Lakini nyuma ya kamera pale tulikuwa tuna director Majani.
Ndio.
Tukutane siku ya kesho ya Januari 21 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Majani. Yeah.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.